Hadhara anatukana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu akiguswa kwamba njoo, anasema mnavunja demokrasia. Nani alikwambia demokrasia ni matusi? Kwa hiyo sisi kama viongozi wa serikali, wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba heshima inabaki kwenye nchi yetu. Heshima inabaki kwenye nchi yetu kwa sababu kila mmoja ana haki ya kuheshimiwa na kuthaminiwa. Umepata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kijiji, fanya yaliyo mema kwa ajili ya watu wako. Umepata nafasi ya kuwa diwani, fanya yaliyo mema kwa ajili ya watu wako. Umepata nafasi ya kuwa mbunge, fanya mema kwa ajili ya watu wako. Usitumie nafasi hiyo kama vile kinga ili uendelee kuonekana una tabia mbovu kwenye jamii. Alafu sisi tunayepewa nafasi ya kusimamia hayo tukuache eti kisa tu kwamba tunaogopa utasema tunavunja demokrasia. Demokrasia ya hivyo haikubaliki popote. Haikubaliki. Haikubaliki. Na narudia hivi, haikubaliki kwa sababu tumeendelea kuona mambo ya aina hiyo yanatokea.